Sasa ni Mheshimiwa Neema Gerard Mwandabila na atafuatiwa na Mheshimiwa Venant Protas.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia kidogo katika wizara hii muhimu katika ustawi wa taifa letu. Awali kabisa, kwanza ningependa kutoa pongezi kwa wilaya ya Kigamboni kwa shughuli walioifanya kuweza kumbaini mwizi wa mafuta. Kwa kweli nilipoisikiza ile klipu nilijisikia vibaya sana, nikaona kwamba kumbe wafanyabiashara wetu wanahujumiwa kwa kiwango kikubwa sana. Nimpongeze Mheshimiwa Sara Msafiri chini ya pamoja na uongozi wake wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, na kwa miaka hii miwili niseme kwamba bado wamechelewa, wanatakiwa wajizatiti kuhakikisha maeneo yale ya Kigamboni yanakuwa salama kwa ajili ya kuhakikisha mafuta hayaibiwi tena. Mheshimiwa Spika, pia ningependa kuipongeza wizara hii kwa sababu waziri wa wizara hii na viongozi wake wamekuwa ni watu wanaotusikiliza vyema na pia wamekuwa wakitoa ushirikiano kwetu mkubwa tunapokuwa na changamoto katika maeneo yetu. Tunawashukuru sana viongozi. Mheshimiwa Spika, nitapenda kujielekeza moja kwa moja kwenye changamoto za wananchi. Bajeti kweli ni nzuri, inatia matumaini, lakini kama ilivyo ada hatuwezi tukaacha kuongelea changamoto za wananchi wetu ambazo wanakuwa wanatupasia ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Moja ya changamoto ambazo tunakabiliana nazo ni pamoja na usambazaji wa umeme ambao unaenda kwa kulegalega. Na tunapokuwa tunafuatilia, Mheshimiwa Spika, tunaambiwa kwamba bajeti inayotoka katika wizara kwenda katika maeneo yetu kwa ajili ya usambazaji wa umeme inakuwa ni ndogo sana, kiasi kwamba mwisho wa siku mameneja wetu katika mikoa na wilaya zetu wanapata changamoto ya kuonekana kama hawafanyi kazi, kumbe bajeti wanaopewa kwa ajili ya kuhakikisha umeme unawafikia wananchi inakuwa ni ndogo. Nilitamani kuiomba wizara itengeneze mkakati mzuri ambao utahakikisha umeme unasambazwa kwa ukubwa, kwa maana ya kwamba wanapokuwa wanaweka bajeti ndogo, ile tija ya usambazaji wa umeme inakuwa haionekaniki na wananchi watakuwa wanaendelea kuona kwamba watu wa TANESCO ni watu wanaokula rushwa sana, kitu ambacho wakati mwingine unakuta hata wale mameneja hizo rushwa hawali, ila tu ni mazingira ya usambazaji umeme yanakuwa yako duni. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nilipenda kuongelea swala la umeme wa REA kwa maeneo ya mjini. Sio miji yote kwamba ina mitaa. Katika miji mingine, mfano mimi kwangu kule Tunduma, tuna maeneo mengine ambayo ni vijiji ndani ya mji, mfano Chiwezi, Mpande, ni maeneo ambayo kwa kweli ni magumu kwa usambazaji wa bajeti hii inayopelekwa kuweza kupata umeme. Mfano nikitolea eneo la Chiwezi, bajeti tu ya kupeleka umeme kule ili iweze kufika ni takribani bilioni 2. Wakati huo huo meneja wetu wa wilaya anapewa bajeti ya milioni 260. Kwa unakuta mazingira kama hayo, maeneo kama ya Chiwezi yanaweza kawa hayapati umeme kwa wakati. Na mwisho wa siku nilitamani sana kuiomba wizara ichukue hii kama special mission ya kuweza kuhakikisha maeneo haya yanapata umeme kwa bajeti ambayo ni nje ya ile wanaokuwa wametoa kwenye wilaya. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na changamoto ya umeme kukosa nguvu. Na kitendo cha umeme kukosa nguvu mara nyingi huwa kinatokea pale ambapo transformer inakuwa imezidiwa uwezo wa kufanya kazi. Na tukiangalia transformer nyingi zinazokuwa zimewekwa vijijini, ni zile zenye uwezo mdogo. Unakuta ni kwa yani ndani ya muda mfupi zile transformer zinakuwa zinazidiwa kiasi kwamba umeme unakuwa hauna nguvu. Nilitamani sasa kama wizara waje na mpango mbadala, badala ya kupeleka hizo transformer zenye uwezo mdogo maeneo yote, wajaribu maeneo mengine kwa assessments zao wapeleke zile transformer ambazo zitakuwa ni kubwa zaidi. Na umeme unapokuwa unakosa nguvu, ina maana kwamba kazi nyingi zinashindwa kufanyika vizuri, na hata kama watu wamejiajiri kupitia umeme, Unakuta wanashindwa kufanya kazi zao ipasavyo. Mheshimiwa Spika, pia ningependa kuongelea swala la bei za umeme. Tunapoongelea wizara hii ya nishati kwenye kipengele cha umeme, hii ndio sehemu Watanzania wengi wanaweza kujiajiri, Mheshimiwa Spika. Na katika kujiajiri huku, gharama za umeme zinapokuwa ziko juu, ina maana uendeshaji wa hizo projects zao unakuwa uko juu. Na ndio tunarudi pale pale kwamba ushindani wa soko utakuwa uko, yani utashindwa yani wazalishaji wa bidhaa watashindwa kuendana na gharama za soko, kwa maana ya kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi. Najaribu kuimagine mfano watu, yani maeneo kama ya institution kama shule, labda hospitali, hoteli, hawa watu wanapata wakati mgumu wa kurani haya maeneo kulingana na kwamba gharama zinakuwa zinapanda. Na kile kipengele cha kusema sijui kuna taarifu 1, taarifu 2 kwa matumizi ambayo ni ya kawaida, Mheshimiwa Spika, tulitamani wizara iweze kuliangazia na kuliondoa, kwa sababu haiwezekaniki mtu anayetumia umeme eti kisa anatumia umeme mwingi ndo apewe gharama kubwa, wakati yule anayetumia umeme kidogo anapewa gharama kidogo. Katika principle ya soko maeneo yote, anayetumia kikubwa ndo anayeongezewa, Mheshimiwa Spika. Kwa nitamani wizara katika hili waweze kujitafakari na kuangalia namna gani wanatusaidia Watanzania tuwe wateja wao wazuri, ili tuweze kufanya mambo ambayo yataleta maendeleo kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika kupitia hotuba ya waziri nimefurahi sana kuona mradi wa kusafirisha umeme kutoka Iringa, Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga. Kwangu mimi niona ni faraja kwa sababu hali ya umeme kwenye eneo letu la mkoa wa Songwe umekuwa ni jambo ambalo wananchi wanalalamika sana. Umeme haupo, umeme unakatika katika mara kwa mara, na inapofika Jumamosi wananchi wameshajiandaa kwamba Jumamosi.
Waheshimiwa wabunge, na hasa kuna wengine wananigeuzia na viti kabisa. Nitafikia mahali nitaanza kutaja makundi ya wazozaji humu ndani, itakuwa ni aibu. Maana nawaona na kioo hapa ambacho kinanionyesha na kutaka kuangalia. Sasa nikikutaja ni aibu kwa wapiga kura wako, lakini pia kanuni hairuhusu kugeuza kiti ukampa mgongo spika. Kwa hiyo angalieni huku huku tumwangalie anayechangia. Mheshimiwa Neema Mwandabila, endelea.
Asante Mheshimiwa Spika, nadhani utanilindia muda wangu huo mchache. Mheshimiwa Spika, nimefarijika kuona huu mradi wa usafirishaji wa umeme unaotoka Iringa kuelekea Sumbawanga, ambapo kwa upande wa Tunduma kutakuwa na kituo cha kupozea umeme. Kwangu mimi naiona faraja kwa sababu wananchi ni kitu wanachokisubiria kwa hamu. Umeme umekuwa ni wa shida sana na kumekuwa na changamoto ya umeme kukatika kila inapofika Jumamosi. Kwa kama umeme utakuwa unapozewa Tunduma, naamini kabisa zile changamoto zingine zinazokuwa zinatokea zinapelekea umeme kukatika katika zitaweza kupungua. Na gharama ya umeme gharama ya shughuli hii, mradi huu ni trilioni 1.4. Na nikiangalia kwa kuanzia pesa iliyotengwa hii bilioni 1, Mheshimiwa Spika, kwa namna fulani inatupunguza matumaini kwamba utaenda kwa kasi hii. Japo naamini kabisa waziri na naibu waziri wa wizara hii pamoja na katibu mkuu wako vizuri kuweza kutusaidia. Kwa hiyo nitamani bajeti iwe angalau inasoma vizuri ili kuweza kututia matumaini kwamba mradi huu utaenda kufanyika. Lakini Mheshimiwa Spika, sitajitendea haki kama nitashindwa kuongelea swala la joto ardhi. Sisi kwetu kule Songwe tumebahatika kuwa na eneo ambalo lina kiashiria cha joto ardhi, eneo la Nanyala Mbozi. Mheshimiwa Waziri aliweza kutembelea eneo lile akaangalia, lakini kwenye huu mpango ambao umeletwa hii hotuba sijaona akizungumza neno katika eneo hili. Nilitamani kwa niaba ya wananchi wa Songwe tungependa kusikia kwamba baada ya yeye kutembea pale amekuja na mkakati gani wa kutusaidia kama wanasongwe ile fursa ya kuweza kupata umeme iweze kuwa revealed kwa vitendo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, sisi Songwe pia tuna utajiri wa makaa ya mawe. Sijaona katika hotuba wakiongelea kitu hiki hata kidogo. Na tunajua makaa ya mawe ni nishati. Sasa nashindwa kuelewa kwamba haya makaa ya mawe yanachukuliwa kwa namna gani. Kwa nitamani kuona kwamba wizara kama wizara imejipangaje kutumia haya makaa ya mawe yaliyopo kwetu kule Ileje katika namna ambayo itakuwa na tija katika uzalishaji wa umeme na nishati zingine kwa nchi yetu.
Asante Neema Gerald Mwandabila.
Asante Mheshimiwa Spika.
Niseme tu na naunga mkono hoja na niwatakie viongozi utekelezaji mwema.